Vanilla Music alituambia kwamba ana ndoto za mwaka 2030 aweze kushinda BET. Sasa kwa upande wa Tommy Flavour, labda hiyo 2030 wewe uliwish kwamba kitu gani wewe umekimiliki kwa muziki wako?
Vitu vingi sana bro. Yaani kwanza nisiweze kusema mambo mengi sana, kuahidi vitu vingi, kwa sababu tunapopanga kibinadamu na Mwenyezi Mungu anapanga. Na hatujui kesho yetu, hatujui mimi na wewe leo hapa uko hivi, lakini sijui baada ya mwaka mmoja bro utakuwaje, utakuwa nani? Unajua tupo hivi tunaishi tu, lakini Mungu ndo anajua baraka zetu. Kwa hiyo niweze kusema bado as long as tunapambana, tuombe Mwenyezi Mungu, kesho na kesho kutwa tutafika hizo nafasi. Kama kweli talenti zetu zinaturuhusu kufika huko, tutafika. Yeah.
Last time tunapiga story pale kwenye dikota zenu za Kings Music, ulinihakikishia ukaniambia kwa sasa tumebadilika na ni mwendo wa ngoma juu ya ngoma.
Yeah. Yeah.
Lakini at the same time tunaona bosi wenu Alikiba amechachuka sana nowadays.
Yeah. Yeah.
Hapendi mtu kumshika mkono.
Yeah.
Sasa hivi ukimpa neno anatoa neno.
Yeah.
Kwa upande wako wewe Tommy Flavour, unaionaje hii tabia ya bosi wako sasa hivi? Unaona ndo kitu ambacho na wewe pia uliwish aweze kukiishi ili kuchangamsha game ama vipi?
Of course kama unajua naweza kusema ndio watu wanachotaka, unajua. Yeye anaongea kwa sababu imefika moment kwamba sasa hivi huwezi kusema kwamba ukikaa kimya kila mtu ataamini unachokifikiria. Kwa hiyo lazima sometime kuspeak ili mtu ajue kama huyu jamaa ni mtu ana msimamo gani, unajua. Kwa hiyo binafsi naona ni kitu kizuri. Na kama labda zamani ilikuwa, kwa sasa hivi labda tuseme kama inampa manufaa zaidi, watu wanamuona amechangamka. Nafikiri ni jambo zuri zaidi sasa hivi yeye kwa mashabiki zake kuonekana, unajua, kuonekana anazungumza hichi, anazungumza kile, iko hivi na hivi, ana interact na watu. Naona kwangu mimi ni kitu kizuri, lakini tukizungumzia kwa upande negative, najua kila kitu kina faida na hasara yake. Kwa kwenye upande wa negative siwezi kuzungumzia sana kwa sababu hali ya kuaga hivi, unajua ni watu wenyewe ndo wanasababisha yeye kuwa hivi, unajua. So kwa kureact kwake mimi naona imekaa sawa tu binafsi. Yeah.
Una ball sana na Abdukiba eh?
Yeah. Of course tuna ball, so sana lakini tuna ball.
Kwa sababu inasemekana siku ile wakati Abdukiba ameenda kwa Platnumz, kuna baadhi ya wasanii wa Kings Music walikuwepo,
Hapana, mimi sikuwepo kusema ukweli, lakini Abdukiba mimi niko naye fresh kabisa, tuna ball. Wewe mwenyewe shahidi, mara kibao unatukuta tuko, yani si familia, tunapendana, hatunaga noma yani. Yeah. Yeah. Hata yeye kuwa kule kufanya nini kwa kilichotokea bado tunampenda yani. Tuko naye sawa ya, ni mwanetu, ndugu yetu. Yani hivyo yani.
ila kazi yake na Simba ipo.
Hiyo sasa sijui kusema kweli, kwa sababu vitu vingine unajua ni vitu vyao binafsi. Kama Abdukiba naye ana brand yake, ana meneja wake, ana niko ana mipango yake kama yeye, kama msanii. So siwezi kumsemea.
Okay, Tommy, tunajua umetoka kwenye Bad Life na ni kijana ambaye umepambana still mpaka sasa hivi umekuwa Tommy Flavour.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Kuna kijana ambaye sasa hivi anafanya vizuri na watu wamemuona, founder. Kwa platform ya mziki wa Tanzania imemchukua kwenye hali nzuri sana. Kwako Tommy Flavour, ukiwa kama brother na ni mtu ambaye umetoka, umesaidiwa na hali, umekuwa mkubwa. Wewe unaweza ukatia neno kwa kijana kama yule ambaye naye anapambana kutafuta riziki?
Kitu ambacho nachoweza kumwambia, safari yake ni ndefu na ina mafanikio makubwa. Cha msingi ni juhudi, kujipambania. Platform ameipata kama jina lake lilivyo platform, na naamini anaweza kupata platform zaidi ya hizi ambazo tuko nazo sasa hivi, kwa sababu kila siku watu wanakuwa. Kwa hiyo binafsi namuona katika safari nzuri. Cha msingi tu ni kukaza buti, kuendelea kutoa kazi kali, kuendelea kufanya mziki mzuri. Hiyo identity aliyokuwa nayo aendelee kuifanya, aendelee kuilisha, kuifeed kwa mashabiki zake. Basi baada ya muda tutamuona naye amefika sehemu pengine hata zaidi ambapo mimi nimefika, au mimi nikawa zaidi, au tukawa sawa. Yote ni Mungu anajua, lakini cha msingi ni kupambana, asiache kupambana. Kila mtu Mwenyezi Mungu ambariki kwa nafasi yake. Kwa unaweza kukuta labda yeye ana nafasi kubwa zaidi, umeona, lakini anachotakiwa kufanya tu ni juhudi, umeelewa? So mimi namtakia kila la heri kama nilivyosema, na nampa pongezi kubwa sana kwa alichokifanya. Sio wasanii wote tunaweza kufanya kama hichi, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo binafsi naona kuna mwanga mkubwa sana kwenye safari yake. Yeah.
Kumekuwa kidogo na shida hapa kwetu Tanzania, wasanii wanapokuwa wanatoka wakiwa wadogo kama founder, mara nyingi hawazingatii elimu, na hii mwishoni wanakuwa Yeah, found.
Founder.
Yeah.
Oh, sorry bro, nilichanganya swali. Okay, yeah. Kwa yeye kama hivyo haijatoka sana, lakini hivyo hivyo atengeneze mziki mzuri kwa sababu tumeona leo hii hata akina Aslay, akina Dogo Janja wametengeneza icon kubwa sana katika Bongo Flava kutokana na talent yao pamoja na age ambao walikuwepo. Kwa hiyo binafsi naona kwa age yake sote kila mtu anaweza kufanya vile. Hata mimi mwenyewe sidhani kama kwa age yangu nilikuwa naweza kufanya vile. Kwa hiyo pongezi sana kwa nafasi yake na namtakia na yeye pia safari yenye mafanikio katika mziki wake, yeah. For sure.
Swali la mwisho, tunaona umri wake bado mdogo na ni mtu ambaye tuna support elimu sana. Unamwangalia wapi kwenye kazi, kwa sababu tunaona wasanii wengi hapa kwetu Tanzania wakishaingia kwenye mziki shule wanaikimbia kabisa. Tumeona Aslay, tumeona pia hata Dogo Janja. Ukiwa kama brother, una neno lolote?
Sapotiana.
Nafikiri imefika wakati sasa hivi unajua mziki huwezi kusema unajitegemea mwenyewe kufanya kila kitu. Lazima ushirikiane na watu, lazima ushirikiane na wadau wa mziki, media kama hivi, wasanii wenzio. Kwa hiyo ndio maana umeona hata yeye kwenye jambo langu alikuwa mstari wa mbele, hata mimi pia kwenye jambo lake nimekuwa mstari wa mbele. Kwa hiyo kwa sasa hivi kizazi hichi cha sasa hivi kumove mwenyewe kama mwenyewe ni ngumu sana, lazima upate tag ya wasanii wenzio ili uweze kufika kule ambako unataka kufika. Yeah.
Kuna kipindi Kings Music ilikuwa imepoa by the way, hususan wasanii ambao walitakiwa watoe kazi. Nakumbuka hata Platnumz aliwahi kudisi hilo swali. Lakini sasa hivi nataka ni prove wrong hiyo kwa sababu tangu ujio wa Vanilla Kings Music pia nimeona kuna mabadiliko, magoma, ma collaboration ya nje, mashup za studio ndani. Mabadiliko haya Kings Music tuione vipi sasa hivi kwamba tumekuja kwenye kufungua ukurasa gani wa music?
Sasa hivi tutegemee vitu vingi sana vikubwa, especially mwaka huu kabla hujaisha, wategemee project nyingi. Ndio maana kama nilivyosema, baada ya siku 4-5 mbele kuna jambo, kuna kitu kizito unaweza ukashangaa kimetoka Kings. Kwa hiyo nachoweza kusema sasa hivi mashabiki wa Kings wakae tu kwa support ambayo, yani wakae katika attention ya kusupport Kings kwa another level yani. So katika level ile ambayo tulikuwa tunasapotiana miaka miwili nyuma, ambayo tunatoa ngoma kwa, unajua, kwa kukisia, lakini sasa hivi wategemee project nyingi kali na tumejipanga vya kutosha. Tuna ofisi yetu sasa hivi tunafanya vitu vyetu in a proper way na katika mipango zaidi, yeah.
Okay, by the way, Heir to the Throne ni moja kati ya album ambayo ilipokea maua mengi sana kutoka kwa legend Wakazi. Hivi Wakazi alipewa chochote kitu ili kuweza kusifia album yako au ilikuwaje?
Hapana, hapana. Sija, yani mimi mwenyewe bro, Wakazi ni bro ambaye tunaheshimiana tukikutana nini, unajua zile, lakini sio ile mtu kwamba labda niseme alikuwa labda ni kaka yangu sana, labda ni mtu ambaye na labda na uhusiano naye mkubwa sana. Hapana, ni mapenzi tu anachokifanya, hata ninachokifanya, hata mimi napenda anachokifanya. Hatuna ukaribu sana, lakini ni mtu ambaye ana support sana kitu ambacho nafanya. Kwa hiyo binafsi niweze kusema tu kwamba na appreciate support yake, na appreciate uwezo wake wa kuweza kusema kwamba nimeweza kufanya kitu na kweli kitu kimeonekana. Unajua sio wasanii wote wanaweza kusema. Kwa huko upande wake ameweza kusema ni kitu kizuri kwa upande wangu, inanipa picture kama msanii kuona kwamba msanii kama yule wa hip hop ameweza kuzungumzia mimi muziki wangu wa kuimba, unajua sio kitu kidogo. Kwa hiyo niweze kusema kwamba nashukuru sana support yake.
Tommy Flavour ni msanii ambaye anafanya muziki ambao unapendwa na rika tofauti tofauti, lakini sana mashabiki wako wengi ni wanawake. Na mimi ni moja kati ya mashabiki zako kindakindaki ambaye nazungumza na mashabiki zako pia, na naona wengi wanavyofeel kusikiza nyimbo zako, lakini pia wanakupenda kutokana na muonekano wako na tabia yako. Tommy Flavour ni mshikaji fulani smart, hana mambo mengi, aongei sana. Lakini Tommy Flavour at the same time ni single mpaka leo. Watu hawajui, kuna watu wana wish kumjua shemeji yao, kuna watu wana wish kumjua wifi yao. Unawezaje kumaintain status yako ya kwamba unashindwa kuweka mahusiano yako wazi licha ya kupendwa na wanawake wengi katika nchi?
Me I'm taken. Yani niko na mtu wangu, lakini ni tu sijataka vitu viwe public, unajua, kwa sababu sasa.